Malangoni kwa Aristote, mzee wa space. Baba unyama.
Mambo poa, niambie.
Naona kweli ni space kama ulivyokuwa unaeleza.
Umeona eh? Kama uwanja wa mpira vile.
Moja ya kitu ambacho nilikuwa nataka kujua kwamba japo huku ni mbali kidogo, lakini naona watu wamekukimbilia kwa ukubwa sana. Hii inaleta picha gani?
Mimi naishi vizuri na watu sana. Naishi vizuri na watu, alafu mimi sichagui watu. Yes.
Okay? Safi sana. Nimeona Katoro imehamia hapa leo.
Hamna, kawaida. Kawaida.
Vipi lakini Katoro unaizungumziaje? Lakini tukio lilikuwa ni Katoro, kombe la dunia, lakini na wewe pia. Lakini tumeona comment nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nisikie kwa upande wako Aristote, lipi la kuzungumza? Naona umeleta Katoro kwako leo.
Ndio hapo ndio utajiuliza kiasi gani najiamini. Yaani Jumapili hii Diamond ana show Tarime. Jumapili hii kombe la dunia finali. Jumapili hii Katoro kule wana jambo lao. Jumapili hii Aristote naye ana jambo lake. Kwa mtu mwingine akisogeza mbele. Lakini siku zote mimi niko strong. Hebu sema strong.
Strong.
Nikipanga tarehe siwezi kuibadilisha. Hata ikiwa vipi. Nikishapanga tarehe kama tarehe fulani kuna 1 2 3 siwezi kubadilisha kwa sababu hii ni tarehe ya 40 ya mwanangu Alvin, ilikuwa ishapangwa. Lolote litakayotokea lazima ningetakiwa kukamilisha hili zoezi.
Okay, Aristote, tumemwona mtumishi wa Mungu mkubwa sana ndani ya viwanja vyako, yes. Martha Mwaipaja. Yes. Aristote, umeokoka?
Mimi nampenda Mungu sana. Mali nilizonazo nimepewa na Mungu. Ndio maana unaona hata wachungaji walikuwepo. Sijui unanielewa? Yaani sisi ni mimi na mke wangu ni watu wa Mungu kama watu hawajui. Na nikizani hapo uliona sura mpya, sura nyingi zenye sio za mjini. Mimi nampenda Mungu, Mungu ananifanyikisha kila kitu na Mungu anatubariki kupenda kwa sababu tunampenda.
Eneo hili ni kubwa sana, karibia eka 3 hapa Aristote.
Sio karibia, ni eka 3 za kuishi, ndo mastaa wanavyoishi hivyo.
Ni za nini zote hizo?
Nenda ugugo angalie. Mastaa kuna naishi kwenye kichochoro. Mastaa wote watu wanaojielewa. Kama wewe ni star, lazima uishi kwenye space. Yaani ukiwa star, tafuta kitu kinaitwa space. Magari yote yanapaki ndani. Mimi yani nyumbani kwangu hata helicopter inaruhusiwa kupaki.
Hivi ina maana
Hata kwenye space number 2 inayokuja coming soon. Nimezingatia kitu kinaitwa space. Nimenunua very expensive. Nimenunua kwa gharama kubwa sana, lakini ili nipate nini? Space. Sipendi kuishi kwenye maeneo madogo.
Aristote, nataka kujua kwamba space unaoizungumzia, ukuta tu uliozunguka hapa umegharimu shilingi ngapi?
Baki hapa, baki hapa. Eh?
Ukuta umegharimu shilingi ngapi? Ukuta tu.
Siwezi kukadiria ukuta na umegharimu kiasi gani kwa sababu sina mtu wa kumpelekea ripoti hizi. Ni mali zangu. Ninavyojenga haina haja ni sijui ukuta, sijui ngazi, sijui nini. Nikijenga nimejenga bro. Mimi ni mjenzi, napenda kujenga.
Hivi ina maana ukuta kama si nyumba nyingi sana za mjini?
Wewe ndio jiulize, ukuta wa kuzungushia eka 3 jiulize ni shilingi ngapi? Na simenti ya sasa hivi ilivyo bei, tofali zilivyo bei, wewe mwenyewe ujiulize. Mimi sitaki kuongea, vitu lazima vionekane, hutaki kutumia nguvu.
Aristote, ni wewe.
Ni Aristote, yes.
Ni wewe.
Ni Aristote, yes.
Bwana we.
Yes.
So nimeona the way ulivyokuwa unamtunza mke wako, lakini bado ukasema kwamba mke wako ndo kila kitu. Kuna nini kimejificha hapo Aristote? Hebu fundisha vijana.
Yaani umeona bro, ili uweze kufanikiwa. Ili uweze kufanikiwa, mzingatie mke wako. Fanya mke wako awe na furaha, utafanikiwa sana. Ili wewe uwe tajiri, penda familia yako. Familia wanavyokuombea, utafanikiwa bro. Yaani upendo wa kweli unatoka ndani kwanza, afu ndo unaenda nje. Sijui unaelewa. Matatizo, ukipata matatizo ya watu wa nje utawaona. Umenielewa ninachomaanisha? Kwa hiyo mimi ninavyomtuza mke wangu, nimpe milioni 10, nimpe milioni 8, milioni 20, yani sina hata idadi. Kwangu naona si perfect, ana deserve. Mke wangu ana deserve mimi kumpa kwa sababu naona chochote ninachompa kama vile yani si kitu kwake. Mapenzi anayoonyesha, upendo anayoonyesha na familia yangu, ananiombea, mke wangu ni cha Mungu. Ana yani anyway, mke wangu ndio kila kitu bro.
Aristote.
Yes.
Sasa wewe tunakuweka katika fungu lipi sasa? La influencer au katika fungu gani? Maana mimi naona kama umeshapita viwango.
Amna, mimi ni influencer lakini nampenda Mungu. Ni influencer mimi lakini nampenda Mungu. Tena influencer naye anaye influence sio kufake. Ma influencer wengi wana influence kwa kufake. Mimi na influence kwa real. Na ndio maana nawaambia fanya kuiga ufilisiwe na benki. Kwa hiyo wale ma influencer wanao fake, akitaka kuja kuingia kwenye anga zangu anasema hapa kuna moto. Mwenyewe anakula kona Aristote. Mimi nimenyoka bro. Mimi na influence watu waweze kujituma na wasifake. Na nakupa ujumbe wa mimi influencer waache kufake life.
Hebu sema acha kufake life.
Wacha fake life.
Yes, wanyoke. Kama huna huna tu. Kama unacho unacho. Sijui unanielewa? Na unavyo fake unajidanganya, unajitesa mwenyewe, lakini ukiwa nacho kienjoy, una enjoy. Na ninavyoonyesha watu kama ninaishi, sio kama ni sifa. Mungu mwenyewe anahitaji sifa. Mungu anahitaji anapokupa, yani uoneshe watu kama Mungu amekupa, Mungu anafurahi na kuzidishia. Hakuna mtu asiyependa sifa.
Juzi tumeona mpaka TID anashindwa kulipa bili kwenye klabu, umeisikia hiyo?
Ajipange, kilomita ishasoma, tayari iko kwenye finishing. Yes.
Ngoja basi sote. Okay, sote ngoja.
Nimemaliza bro.
Sasa sote.
Yes.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ma-influencer hawa tunaona kila mmoja na mjengo wake. Wewe pia umeamua kuonesha space, sio mjengo, ni space.
Hii ni space number 1. Space number 2 coming soon. Number 2 ni kufuru bro. Najenga mimi mwenyewe naogopa.
Ni gorofa.
Yaani jengo nalolijenga sio gorofa, ile ni building. Kuna gorofa na build, ile ni building. Najenga mimi mwenyewe naogopa.
Bwana. Space.
Yes.